Ngumi tujue yule binadamu mzima. Namna hiyo. Peoples. Peoples. Hakuna mpaka kikieleweka CCM out. Ndugu zangu, na mimi leo najisikia fahari kukutana na wananchi wakazi wa Dar es Salaam, jimbo la Segerea, kata ya Tabata. Katika leo tuna ujumbe mkuu mmoja tu, no reform no election. Na mengine mengi nitamwachia mwenzangu Mheshimiwa Lema, mjumbe wa kamati kuu, ambaye timu yake ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Lissu, lakini baada ya Lissu kubambikiziwa kesi, Mheshimiwa Lema akasema na timu yake itaendelea kuchanja mbuga. Hapa tunapoongea Mheshimiwa John Heche yuko Mbezi, jimbo la Kibamba, wanaunguruma pale Mbezi, sisi tuko Tabata. Kesho wengine watakuwa Kawe, wengine Kinondoni. Wana wiki nzima hapa ya kukimbiza kimbiza mchaka mchaka. Lakini tunafanya hivi ili nini? Tuko hapa kutoa elimu tu, na kila mtu ana mada yake ya kutoa elimu kwa wananchi. Mimi kwa sababu ni mwalimu nitafundisha kiualimu. Kwa nini no reform no election? Wenzangu watafundisha kwa namna yao. Kuna watu neno hili tu lenyewe linawachanganya la Kiingereza. No reform ndo nini? No election ndo nini? Sasa nitaongea kwa lugha nyepesi kama mwalimu. Chadema kwenye vikao vyake azimio za no reform no election lilikuja baada ya kuona kila tunapoenda kwenye uchaguzi mabaya yanatutendekea wanaogombea na wapiga kura, na kila tukijiamini wenzetu wa CCM kesho watabadilika, ndio wanazidisha ukatili. Mwanzo tulisema huenda labda Magufuli, sasa Magufuli amefariki, sasa hivi wabunge wa upinzani watakuwa wengi. Na mimi nikipita pita mnaniambia wewe mwakani uko bungeni wewe. Uongo kweli? Ngoma imekuja mwaka jana hii hapa, friend mechi serikali za mtaa. Mechi ya Wemba wenzetu wamekuja na mtutu wa bunduki. Tukaona kumbe aliyekufa sio mtu. Kilipaswa kifo Chama cha Mapinduzi sio mtu. Au CCM watuambie Magufuli uko aliko anawaelekeza kwamba mbinu ni ile ile, na wenyewe wana wembe wao wanasema wembe ni ule ule, si ndio? Kwa wembe wa Magufuli ndio wembe huu unatunyoa mpaka leo 2025. Sasa katika mazingira ya kawaida, kila unapofikiri mwenzio atajirekebisha ndo anazidisha. Wewe hapo ukipeleka timu una mambo yako kichwani. Sasa Chadema wakasanuka wakasema hapana, hii uwanja urekebishwe. Huu uwanja unakimbia na mpira chini, unatokea mkunki, unapigwa panga, mechi haiwezi kuwa sawa, warekebishe uwanja, si ndio? Na sisi sio waoga ya mechi tena. Chadema wakaenda mbali, hata CCM wangesema tuwaongeze muda, Chadema hatuna haraka na uchaguzi. Hata wangesema ufanyike Januari, lakini na tume huru na katiba mpya, sisi tungesema poa tu. Kama tumevumilia miaka 5 tuko uraiani, mwaka kitu gani? Lakini kutuita kichwa kichwa kwenye mechi hii kwa mtindo huu, Chadema tukasema hapa hapana, hatuingizi kichwa. Sasa hapo walimu, tuna walimu wenzetu hapa wamepigika kuliko sisi, walimu wa shule ya msingi, na wenyewe walifanya Chadema ndio mtaji wao. Yaani sisi tunapigania walimu, kipindi kama hiki ndio wanafundishwa semina za kukimbia na kula. Hatuingii tuone watakimbia na nini. Kuna pati tu wenzetu jeshi la polisi wana vibegi vyao vile, ukijua nyuma vina maji kumbe vina karatasi ya kula.
Tulivyoona 2020, unajiuliza huyu polisi sisi tunampigania huyu, mbona kwenye jambo hili yuko na CCM? Sasa ingoma no reform no election. Ukitaka polisi wagombe na CCM wao, kwani mkibaki mechi peke yenu, Simba wakienda kule kule Bunju, si huwa wanajigawa Simba A na Simba B? Sasa hatuingii uwanjani, wakitaka huku wakae polisi, huku CCM. Na sisi kwenye mikutano yetu tuko tayari kwenda kuishuhudia. Maana Chadema tunaposimama kuriski maisha yetu, tunamsaidia mwalimu, tunamsaidia polisi. Polisi wa nchi hii, sizungumzii mwenye vii moja yule kula ndugu yangu kula Kiela, namzungumzia afisa wa polisi nchi hii ambao wanatufuata wapinzani, tusemeeni, tusemeeni. Nyota moja wa polisi anastaafu kiinua mgongo milioni 21, ambacho wewe ukiwa serious weekend moja unabeti unaipata kwenye mechi ya Man City au mechi ya Madrid jioni na Arsenal. CCM anamlipa polisi aliyekesha usiku, ameng'atwa na mbu, anapambana na majambazi, anatembea na bunduki, maisha yako yako rehani. Tunawaambia CCM hapana. Hii formula yenu ya kikokotoo inawaumiza polisi. Wanasema tukiwapa hela zote wanatumia, wanamaliza mapema. CCM wameanza lini kumpenda mtu amshikie hela? Mtu akistaafu kazi mpe hela zote. Polisi tukawasaidia wakapandishiwa kutoka 20% mpaka 40% ya kikokotoo. Sisi wapinzani sasa tukiwa bungeni, ina maana hata kikokotoo chenyewe tungepambana kifutwe. Lakini sasa cha ajabu, ikija ngoma kama hii na polisi wenyewe tunawasaidia wanakaa kule, na hawa chini sina shida nao. Hawa wanetwa, kuna kipindi watupiga kirungu watuambia kausha, sikupigi sana, lakini isipokupiga nafukuzwa kazi. Unamwambia basi nipige sehemu ambapo haivimbi. Yaani unaona kuna mtanange wa polisi na Chadema, lakini pale kuna mazungumzo yanaendelea, hawafanyi ukatili wale wanetwa. Tunawaongelea mabosi zao, na hawa chini hawana kosa. Ndio maana hapa tukiongelea mfuko wa kufa na kuzikana, mwathirika ni polisi wa chini ambaye leo akitaka kusafirishwa kwao Rorya au Tarime au Bunda, wanampa karandinga moja, gunia la maharage na la mchele, washakuzika. Haijalishi umepambana na majambazi na kuriski maisha yako kiasi gani. Sasa mfumo huu wa uchaguzi, tunapoenda kwenye uchaguzi, hata hawa tunaowatetea wote wanakaa upande wa CCM, wanatushughulikia. Tukasema na sisi tuna akili, ngoma tumesanuka. Kama walikuwa wanakula ulaji walimu kwa kutegemea uchaguzi, walimu wakaua wapate kitu. Chadema ingekuwepo saa hizi semina zimeshaanza, walimu wanajua zile mnaitwa kwa mkurugenzi, peleka kitambulisho na kadi ya CCM. Baada ya Chadema kusema washiriki uchaguzi, ngoma kimya. Walimu wanaulizana uchaguzi mwaka upo? Upo, ila hawakuhitaji kwa sababu wakuibiwa hawapo. Polisi saa hizi nao wanaweza kupeleka majina, vikosi vya kusindikiza kula, wanaanza kugombea padiem 80,000, mafunzo namna ya kulinda uchaguzi. Sisi hatupo, padiem nazo hazipo, maana si mnatutoa kafara, si twende tuumie, wewe ufaidike. Sasa hiyo ndio maana ya no reform no election, kwamba mtu mmoja anaamini uwanja uko sawa, kila anapopambana anaangalia mazingira yanamlemea. Lakini wewe mwananchi, tuachane na walimu na polisi, wewe mwananchi unaathirika vipi? Ni hivi, tukiamua leo tuwe wanafiki, mimi Lema na wenzangu wa kamati kuu, ubunge sio issue. Njia mbili, Waingereza wanasema kama huwezi kupigana nao jiunge nao, si ndio? Unakuwa mnafiki, unajiunga na CCM. Mimi unavyoniona Dar es Salaam nikienda jimbo lolote CCM sipewi. Maana kule nina kibonde anaitwa Kitila. Nikija hapa si ndo mzama mbunge wa milele huyu. Lakini tunachopigania sio sisi na matumbo yetu. Tunataka mfumo wa uchaguzi ambao mtoto wa masikini asiye na jina wa chama chochote akisimama awe na uwezo wa kushinda. Mimi nimeshiriki uchaguzi mara ya kwanza 2010. Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwezi wa 7, mwezi wa 10 diwani. Hapo kipindi cha Kikwete Demokrasia sio kai ilikuwepo, lakini kidogo kukinusanusa hivi imo. Mtoto wa masikini, mimi mama yangu pale Ubungo ni mama muuza chibuku tu, lakini nikasimama, watu wakanielewa, wakanichagua, nikawa diwani wa Ubungo bila kujali mama yake hajawahi kuwa TANU, hajawahi kuwa CCM, hajawahi kuwa kiongozi wa serikali. Sehemu yenye demokrasia, mtoto wa muuza gongo anakuwa kiongozi, mtoto wa machinga anakuwa kiongozi, mtoto wa bodaboda anakuwa kiongozi. Ndio mfumo huru wa uchaguzi unaopiganiwa, sio kwa ajili ya wachache. Najiuliza moyoni mwangu, 2010 ningekuwa CCM ili nitoboe niwe diwani, wanaangalia kwanza babako alikuwa nani, TANU hakuwepo, CCM hayupo, hajawahi kuwa waziri, na pita pitaje mimi mamangu tumuza mtumbua, mtaji wake shilingi 9,000, kilo 2 za ngano. Unashinda vipi? Pakiwa na chama mbadala, tunataka mtoto wako akisoma sekondari Liwiti, anasoma Tabata, mwanao tangu mdogo anajua nina uwezo wa kuja kuwa rais wa nchi hii. Kwa mfumo huu wa CCM, watoto wetu sisi masikini wanaandaliwa kuwa watawaliwa, watoto wao watawatawala. Wewe mtoto wa Mwigulu mdogo tuchipukize, ana mabodyguard, kavimba mashavu kuliko mimi, na ana sindikizo la mijitu wa CCM imekaa pembeni hivi. Ha, ha, ha. Kesho na kesho kutwa mbunge yule anamlisi baba yake Iramba, mtoto wako mpiga kura. Sasa mfumo wa namna hii ni aibu. Nchi yetu Tanzania 2025 kujadili tume ni aibu. Tanzania tulitakiwa leo tunajadili satellite yetu inaenda lini angani. Tanzania tutaka tunajadili leo lini tunarusha roketi. CCM watakiwa wakae bungeni leo wapeleke bajeti ya kutengeneza treni za kupita underground kama Ulaya. Sisi 2025 tunajadili uchaguzi huru. Nimeangalia mara ya mwisho Uingereza kujadili haki ya kupiga kura na kuchaguliwa ilikuwa mwaka 1870. Sisi watu weusi leo 2025 ndo tunaulizana nachaguliwaje, napigaje kura? Leo tumerogwa wazima sisi. Marekani mara ya mwisho mambo ya kujadili tume ya uchaguzi, haki ya kuchagua na kuchaguliwa ilikuwa ni mwaka 1967. Senata wa kwanza mweusi alichaguliwa jimbo la Massachusetts. Sisi watu weusi leo 2025 ndo tunajadili tume. Tafsiri yake ni nini? Wenzetu wameamua haya ndio yawe maisha yetu. Tukionana watu wa Tabata tuitwe wapiga kura, watu wa Masaki waitwe viongozi. Tukionana watu wa Ubungo waitwe wapiga kura, watu wa Masaki viongozi. Mwanao leo kwa nini anaenda darasani? Katika mfumo kama huu, mzazi, kwa nini unampeleka mtoto wako darasani? Kama Kikwete anatoka kwenye ubunge anaenda urais, jimbo anamrudishia mtoto wake Ridhiwani. Mzee Makamba katibu mkuu anaondoka, mtoto wake Januari mbunge. Mimi na wewe watoto wetu vipi? Na tunaambiwa nchi yetu wote, na wanajua kwa wananchi hawapati uhalali. Njia pekee wameenda kuharibu mfumo wa uchaguzi ili baadhi ya familia za watu wachache zibaki madarakani, familia yangu na familia yako ikose matumaini, tuwe ni tabaka la watawaliwa. Watoto wetu wadogo lakini wana akili. Unaona mtoto wako anasoma shule ya kata, aendi darasani. Muda mwingine sio kwamba hapendi kusoma, anaangalia elimu anayopewa na wanaopewa watoto wa CCM, anagundua ni elimu mbili tofauti, huku anapoteza muda tu. Wewe maisha yametaabika, baba unakaa chumba kimoja, mtoto anakuwa mkubwa na una watoto wawili. Dar es Salaam imefika stage, Mheshimiwa Lema, mzazi anamuomba mtoto wake akalale kwa jirani, ndani huku nafasi hakuna, na amekuwa mkubwa. Kweli uongo? Siku ya mwisho mtoto anaharibika, anaanza uchangudoa, anavuta bangi, mzazi hujui. Uwezo wa kumudu maisha, upate chumba cha wazazi, sebule na cha watoto haupo.
Watoto wetu wamekata tamaa. Mimi nimekuwa meya Kinondoni, nimekuwa meya Ubungo. Kuna shule mzazi akiniambia nimempeleka mtoto wangu shule fulani ya kata, namwambia bora ungebaki naye nyumbani umfundishe maadili aende kanisani na msikitini. Watoto wetu Dar es Salaam wengi ambao hii polisi na CCM wanawaita panyarodi wameharibikia shule za kata. Nani anabisha? Mtoto mdogo umemlea shule ya msingi alikuwa na tabia nzuri, lakini akiwa mkubwa ameenda form 1 shule za kata, akirudi anatembea na kisu, ananyoa panki, anaongea kibesi. Sasa kule anakopelekwa hakuna malezi, kwa sababu shule hazina walimu. Mtoto anaenda kujifunza ujambazi. Ni bora usimpeleke shule, baki naye nyumbani umfundishe malezi. Na akija huku wanampa jina panyarodi, na akiitwa panyarodi apewi muda wa kujitetea wala kupelekwa mahakamani. Zipo baadhi ya familia watoto wamefuatwa majumbani, wazazi wanaona, na walipochukuliwa na magari wakiambiwa sisi ni polisi, hawajawahi kuwapata watoto wao vituo vyote vya polisi. Walienda kuwapata monchwari, Amana au Muhimbili. Ukiulizwa unaambiwa ni operation Panyarodi. Nani kasomea kujua huyu panyarodi sio panyarodi? Lakini CCM wajiulize, tatizo mpaka watoto wanakuwa panya, nani kalisababisha kama sio wao? Uduni wa maisha, mazingira, mfumo tunatengenezewa. Kiongozi gani wa CCM anamleta mtoto wake shule za kata asome na wakwetu, ili tuone hao wakwetu wana matatizo, wanakuwa panyarodi, lakini mtoto wa waziri wa fedha wa Mwigulu ajawa panyarodi na amesoma shule ya msingi Tabata. Tupate mifano sahihi, tusiwaonee watoto wetu. Hata wao CCM wanajua shule zetu masikini za kata ni makambi ya kulea watoto waje kuwa na tabia mbaya ukubwani, kwa sababu hakuna mwalimu, hakuna vitabu, hakuna masomo, hakuna lolote, ni majengo ya kutunzia watoto wetu bila malezi. Peoples. Na nyinyi mnajua leo tungekuwa bungeni, visa vya watu waliopotea watoto wetu tukipeleka orodha hiyo kwa spika, na mimi nakuwa na kinga ya ubunge, hakuna polisi ananioji, tungetoa orodha zaidi ya watu 1000 wamepotea ndani ya miaka hii minne. Maana sasa hivi sina kinga ya ubunge, ndio hasara ya kukosa mwakilishi ambaye anachaguliwa na mwananchi. Wale mnaowapeleka kule, chochote wanachokiongea wanaenda kuuliza CCM, hiki nikiongea kitakukwaza? Unamuuliza waziri kwenye hotuba yake unakuchangia, Mheshimiwa Waziri, nataka niongee hili, nitakukwaza? Waziri asema hilo achana nalo hilo, ongea mengine, achana nalo. Kuna mbunge hapa. Upeleke hoja binafsi, kwani wabunge wa CCM hawajui kama kuna watu wanapotea? Juzi mkoa wa Mara tumesikia mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM amepotea. Kuna mbunge gani hata wa CCM amenyanyua mkono kusema bungeni aulize CCM mwenzao yuko wapi? Unaweza ukamkwaza waziri wa mambo ya ndani na usiteuliwe tena kwenye ubunge, ikawa ndo safari yako moja kwa moja. Kuwa na wabunge wanaochaguliwa na wananchi ni kuwa na mbunge anayejiamini kwamba nguvu yangu ni wananchi, sio serikali, sio spika, sio chama, na wasemea wananchi matatizo yao. Nikiongea hakuna wa kunigusa. Ninapomaliza, nataka wakazi wa Dar es Salaam mtafakari. Hii ni miaka 5 bila wapinzani bungeni, 5 years bila wapinzani. Ukirudi nyumbani, piga hesabu, mara ya mwisho Chadema alivyokuwa bungeni, petroli na diesel ilikuwa shilingi ngapi? Leo miaka 5 Chadema yako bungeni, petroli shilingi ngapi? Ukipata jibu waza 2030 diesel shilingi ngapi? Maana Chadema tunaposema no reform no election, nyinyi wananchi mkitusaidia kutengeneza pressure, CCM wakaleta reforms, kesho mnapata wawakilishi mnaowataka. Nyie mkiwa kimya na sisi tuko kimya, no reform no election, tafsiri yake CCM wanaenda kuongoza bunge kwa miaka 10 bila wapinzani. Watakuja watu wanaitwa wapinzani wa kupaka rangi, ila ndani yake sio mpinzani original, mpinzani wa kutengeneza, si ndio?
Sisi Wasabato tunaambiwa tusile nyama, lakini kuna nyama za kutengeneza na ngano, ila ukizila hazifanani na nyama ya ng'ombe. Peoples, unapoondoka leo tafakari miaka 5 bila upinzani bungeni na ujumlisha mingine mitano, jumla CCM wawe na 10 pale bungeni bila upinzani. Wewe, jirani yako, mtoto wako, afya, barabara, elimu itakuwaje? Ukipata hilo jibu, pata hasira ya kuungana na Chadema kudai reforms ili upate uchaguzi huru wa kupata kiongozi anayetokana na kura za wananchi akusaidie kukusemea kwenye vyombo vya maamuzi. Kunja ngumi tuweze kuagana. Nimwite Kamanda Godbless Lema aweze kunguruma. Peoples! Haitoshi bwana. Unajua wakina Lema wametoka Arusha kule, watu kweli. Si Dar es Salaam huku ndo tumepoza poza hivi. Sijui upepo wa bahari huu. Kunja hivi aisikie pawa ya nguvu, akipanda hapa ajue anaongea na binadamu sawa sawa. Peoples! Peoples! Hakuna mpaka. Asante sana Mheshimiwa Lema, karibu Ungurume hapa.
Aya ya Chadema, Chadema ye, namba moja we.
Tabata Peoples. Ndugu zangu, mimi nimeshawahi kuhutubia hapa. Tumefungua tawi.